Wadau na taasisi mbalimbali hapa nchini Tanzania wamelaani kwa sauti kali kitendo cha unyanyasaji wa kijinsia ambacho kimeripotiwa kimemtokea msichana wa huko Yombo Dovya, Dar es Salaam, ambaye amebakwa na kulawitiwa na wanaume watano. Kwa kile ambacho maelezo yanayosemwa ni kwamba hawa jamaa walitumwa na bosi wao ambaye ni mwanamke, wanadai kuwa anamshutumu huyo binti kwa kutembea na mumewe. Sasa kabla sija kusomea wadau hawa au na hizi taasisi zilichosema, ni kusomee kwanza aliye raise hiyo issue ambaye ni meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob. Sasa hii story alieleza hivi aki address kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wengine akiwemo Mheshimiwa Dr. Gwajima, ambapo alisema: Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tax, Waziri wa Ulinzi na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. D. Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Watu wenye Mahitaji Maalumu, IGP Camillus Mongoso Wambura na DCI Kingai wa Tanpol. Moja, binti huyu mkazi wa Dar es Salaam, wilaya Temeke, kata ya Makangarawe, mitaa Msakala na Dovya, jirani na shule ya msingi Yombo Dovya, amebakwa na vijana watano ambao ni askari wa moja vikosi vya ulinzi Tanzania kama wanavyojieleza katika video hizo tatu tofauti. Mbili, binti huyu amebakwa na kulawitiwa akiwa anarekodiwa video tatu tofauti. Tatu, askari hao waliomrekodi wakiwa wanambaka na kumlawiti wamesambaza video zake mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi wao katika mabano Afande, ambaye amewatuma kumpatia huyo binti adhabu. Kwa maelezo ya vijana hao askari, kosa la huyu binti ni kutembea na mume wa bosi wao Afande. Tano, mahojiano katika video hizo tatu tofauti zinaonyesha binti huyo amekamatwa na kubakwa na kulawitiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama Watanzania tuliohuzunishwa na ukatili huu tunataka moja, kuona vijana wote watano na kiongozi aliyewatuma wanakamatwa na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Mbili, kuona majeshi yetu yenye heshima kubwa sana barani Afrika yanajitenga na kashfa hii ya ubakaji kwa raia wake. Tatu, majeshi na vikosi vyote vinafanya msako na utambuzi wa watu hawa kisha wanakabidhi katika vyombo vya kisheria na kushtakiwa kama kweli ni waajiriwa wa majeshi yetu. Nne, kwa kuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Tanzania ni mama, waziri wa ulinzi ni mama, waziri wa wanawake ni mama, tunatarajia kuona wakichukizwa zaidi juu ya udhalilishaji na ukatili juu ya mtoto wa kike, wao wakiwa kama wazazi na viongozi wenye dhamana ya kulinda raia wa Tanzania. Tano, tukifumbia macho mambo haya tusije kushangaa kuona hata wanaume wakilawitiwa na watu na wa namna hii kwa maagizo ya afande wao. Sasa kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani, Watanzania wote kwa umoja wetu tupaze sauti mpaka watu hawa wakamatwe na wachukuliwe hatua za kisheria. Sasa Dr. Gwajima yeye alikuwa wa haraka sana kuaddress hii issue, ambapo alirepost. Hii ni taarifa ya Jeshi la Polisi Tanzania. Jeshi la Polisi katika taarifa yake ya jana walisema, leo Agosti 4 mwaka 2024, Jeshi la Polisi tulitoa taarifa ya kusambazwa katika mitandao ya kijamii picha ambazo zinamuonesha binti mmoja akifanyiwa vitendo vya kikatili ambavyo ni kinyume na sheria, utamaduni wa Mtanzania na kinyume cha haki za binadamu. Tulieleza Jeshi la Polisi tulishaanza kulifanyia kazi tukio hilo ambalo ni la kinyama na la kulaaniwa. Aidha, tulitoa wito watu wasiendelee kusambaza picha hizo kwani ni kinyume na sheria, lakini pia kwa kufanya hivyo ni kuendelea kumfedhehesha na kumtesa kisaikolojia Mtanzania mwenzetu huyu. Pamoja na wito huu, bado wapo baadhi wanaendelea kusambaza picha hizo kwenye mitandao ya kijamii na kutumiana kwenye makundi mbalimbali. Kutokana na vitendo hivyo, jeshi la polisi linaelekeza wanaofanya hivyo waache mara moja, kwa sababu ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Pia kwa yeyote yule mwenye picha hizo azifute. Wakati tunaendelea kuwatafuta na kuendelea kuwakamata waliofanya kitendo hicho cha kikatili kisichovumilika, tutawakamata pia watakao kaidi agizo hili na kuendelea kusambaza picha hizo. Hiyo taarifa wanaoisema ni kweli, walitoa jana hiyo hiyo pia, ambapo walieleza kwamba kwenye mitandao ya kijamii inaonekana video inayosambazwa ikimuonesha binti anayesemekana ametokea Yombo Dovya, jiji la Dar es Salaam, akidhalilishwa na kufanyiwa ukatili ambao haukubaliki, kwani ni kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za binadamu. Tunapenda kutoa taarifa kuwa jeshi la polisi limeshaanza kulifanyia kazi tukio hilo ovu na la kulaaniwa. Aidha, jeshi la polisi linatoa Wito kwa wananchi wote waache kuendelea kusambaza video hiyo, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa la kisheria, lakini pia ni kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu. Pia tunatoa wito kwa mwenye taarifa kuhakikisha mkono wa sheria unawafikia kwa haraka waliofanya ukatili huu, asisite kutusaidia kwa kutupa taarifa au kumpatia kiongozi yeyote yule wanayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo, au toa taarifa kupitia namba hii. Kuna namba kwa wamehitaji hapo. Sasa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS ni moja kati ya taasisi ambazo zimelaani kitendo hicho ama tukio hilo, ambapo kupitia taarifa yao wanasema Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimepata taarifa kupitia mitandao ya kijamii na taarifa maalumu kwa umma kutoka kwa Jeshi la Polisi Tanzania juu ya video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanamke anayesemekana anaishi eneo la Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akifanywa vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia na kundi la wanaume huku akirekodi video ya vitendo vile viovu. Tukio hilo sio tu ni kinyume na sheria za nchi yetu, lakini pia ni kinyume na maadili na utamaduni wetu kama Tanzania. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kinalaani kitendo hiki kiovu na tunalitaka jeshi la polisi kuchukua hatua stahiki za kisheria na kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo kile na waliowezesha kutendwa kwa kitendo kile kiovu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani mara moja ili haki iweze kutendeka. Aidha, TLS inapinga vitendo vyote vya kikatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na ipo tayari kushirikiana na vyombo vyote vya usalama na haki jinai katika kuhakikisha wahalifu hao wanafikishwa katika mamlaka sahihi za haki ili kujibu mashtaka yao. So wameendelea kueleza hapo, lakini wengine ambao wametoa tamko kali ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, ambapo kimesema kinatoa tamko kali dhidi ya kitendo katili cha unyanyasaji wa kijinsia kilichoripotiwa kumhusu msichana mmoja kutoka Dar es Salaam, wilaya Temeke, kata Makangarawe, mitaa Msakala na Dovya, karibu na shule ya msingi Yombo Dovya. Msichana huyu amebakwa na kulawitiwa na vijana watano waliodai kuwa ni askari wa moja vikosi vya ulinzi Tanzania, kama wanavyojieleza katika video hizo tatu tofauti. Taarifa hii hapo juu imeeleza tu kile alichoeleza Boniface. Sasa hapa chini wanakuja kusema kwamba tunamuomba Rais wa Tanzania akiwa kama mama na amri jeshi mkuu wa majeshi kutoka hadharani na kuonesha kuchukizwa na jambo hili la udhalilishaji na ukatili juu ya mtoto wa kike akiwa kama mama mzazi na kiongozi mwenye dhamana ya kulinda raia wa Tanzania. Tukifumbia macho mambo haya yatazidi kujitokeza zaidi katika jamii yetu kwa mwamvuli wa watu kutumia nafasi zao kuumiza na kudhalilisha watu wengine. Taasisi nyingine ambayo imetoa tamko ni Msichana Initiative, ambapo wao wameandika, shirika la Msichana Initiative linalaani vikali kitendo hiki, kwani sio tu ni kinyume na sheria za nchi, ikiwa ni kinyume na sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 inayoainisha makosa ya kingono na adhabu zake, ikiwemo matendo ya ubakaji, gang rape, yanayotajwa kwenye kifungu cha 131A. Pia kifungu cha 154 kinaeleza kwamba mtu yeyote atakayefanya kitendo cha ulawiti kwa mwanaume mwenzake, mwanamke au mtoto atakuwa ametenda kosa na atawajibishwa kwa adhabu kali. Adhabu inaweza kuwa kifungo cha maisha au kifungo kisichopungua miaka 30 kulingana na mazingira ya kosa hilo. Pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali kupitia Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii Dr. Dorothy Gwajima za kulitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi, sisi kama wadau wa haki za binadamu tunatafsiri kitendo hiki kama mauaji na tunatoa rai kwa jeshi la polisi kutumia mikakati yote ya kuwachukulia hatua stahiki. Vile vile tunakemea vikali kuendelea kusambazwa kwa video hizi zinazoendelea kumfedhehesha binti huyu. Tunatambua video za aina hii ni kinyume cha mila, desturi, miiko ya Kitanzania na ukiukwaji wa sheria ya makosa ya kimtandao 2015. Kwa hiyo ndio hivyo, hii issue imekuwa ni kubwa sana, na kile ambacho binti huyu alifanyiwa ni kitendo cha kikatili. Watu watano wamembaka na kumlawiti, gang rape, alafu wakawa wanaeleza kwamba wametumwa na bosi wao kwa sababu huyu binti akome kutembea na mume wa huyo bosi wao. Sasa tusubiri tuone, polisi wamesema wanafuatilia, lakini wametoa wito kwamba kama unayo hii video basi usisambaze, kwa sababu moja, unamdhalilisha zaidi huyu binti, unamfedhehesha zaidi, lakini pia ni kosa kisheria.
Get in the know, come on and get with us. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the The buzz you need.